Kigobora, tambua nakupenda sana. Tena nakupenda sana. Na nahitaji niwe na wewe. Lakini sasa nataka umwache mke wako. Na namba zangu za simu zipo mkononi mwako. Naitwa Nyoka Shasmini. Shasmini! Shasmini!
Nini mume wangu?
Kuna tu nimeota.
Ndoto? Ndoto gani? Ndoto gani babangu? Unashangaa nini Kigobora? Unanitisha, unashangaa nini? Sikuelewi. Unashangaa nini? Mume wangu, mbona una mawazo? Sikuelewi, umetoka ndani ghafla. Una nini? Nini? Sikuelewi. Tatizo nini? Au kuna kitu nimekukosea? Niambie.
Mke wangu hajanikosea chochote kile. Ila kuna kitu ambacho kinanichanganya katika kichwa changu. Na sielewi nifanyeje. Maana kitu hichi kimenitokea ghafla tu.
Niambie.
Ni mapema sana kukuambia mke wangu. Lakini iko siku muda wote na sauti nitakueleza.
Unajua mimi hali yangu. Ukiweka vitu vya siri siri unanikuta nimedondoka pale, shauri yako.
Haya mke wangu.
Twende basi tukalale.
Sawa.
Twende wote.
Tangulia mke wangu.
Twende wote.
Tangulia, mimi nitakuja. Sijali. Sawa. Tangulia. Sija mke wangu.
Mama huyo. Huyo unasahau mtoto wewe. Bwana Kigobora. Vipi ndugu yangu? Niambie. Karibu. Karibu bwana. Ndio hapo. Leta maneno ndugu yangu. Unapenda bila kusalimia ndugu yangu kweli bwana?
Yaani Fredi mzee wa ngata.
Bwana bwana.
Usije ukaona mtu anapita ukaona akili zake ziko sawa. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akatembea lakini akili zake haziko sawa kabisa. Bwana, kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana katika akili yangu.
Bwana Kigobora, hili swali linafahamika kabisa. Siku zote dawa ya tatizo ni kuitatua.
Kuna mambo mengine Fredi, kuna mambo mengine naweza kuyatatua, mengine hawezi kuyatatua.
Kama yapi bwana Kigobora?
Mimi kuna siku moja nimelala nyumbani kwangu nikaota ndoto. Ile ndoto baada ya kuota nakuja kuamka, nakuja kujikuta namba. Unaona hii namba hii? Unaona namba?
Ndugu yangu unachosha. Kwa sababu haiwezekani mimi unionyeshe kitu ambacho kionekani. Namba iko wapi Kigobora unazungumza wewe?
Kwa hiyo Lengo kubwa ni kunicheka, aidha kunipa ushauri, na huamini kwamba hii namba hauioni hapa, si ndio?
Kibaya zaidi unanidanganya. Yaani unanipiga matango. Yaani unanidanganya. Yaani wote alafu waamka asubuhi namba uikute mkononi mwako. Umekuwa nabii wewe. Ndugu yangu watu angalie. Hapo umenishusha. Yaani hapo umenishusha ndugu yangu. Hapo umenishusha. Ndugu yangu, cha kukushauri, punguza mawazo. Punguza mawazo. Kigobora hao ni mawazo ambayo yanakusumbua. Utapoelekea utakuwa chizi.
Kwa michizi.
Yaani sauce ya
Basi, usinitusi.
Yeah, Kigobora. Gobo gobo. Karibu bwana ndugu yangu bwana. Mke wangu.
Alena,
Njoo nikupe habari, nikupe mambo. Ah.
kuna jipya gani tena?
Ya wala bwana mimi hapa leo bwana, mimi hapa leo hapa. Nimelishwa matango. Ya bwana Kigobora. Kigobora wanaweka achekesha sana. Hivi mke wangu, katika maisha yako wewe ulishawahi kulala ukaota ndoto alafu ndoto hiyo iwe ya kweli asubuhi, yani uamke asubuhi ujikute umeandikiwa, yani uandikiwe namba kwenye ndoto, alafu asubuhi tena uikute?
Niambie mume wangu. Yaani mume wangu, sijigi kuona wala kusikia kitu kama hicho. Kwani vipi?
Kigobora anapoelekea sasa anapochanganyikiwa. Kigobora anaelekea kuwa chizi. Kwa sababu mimi huwezi kuniambia mtu wote ndoto umeandikiwa namba kwa ndotoni, alafu asubuhi ndoto ile namba uikute mkononi. Alafu namba yenyewe akinionyesha hamna namba. Huo si uchizi?
Huo ni chizi. Lakini mume wangu, kwani shemeji Kigobora anatumiaga pombe au anavuta bangi?
Toka nifahamu Kigobora, sijawahi kumuona anavuta bange wala kunywa pombe. Lakini nashindwa kuelewa leo kwa nini kakuta jambo kama hili hapa. Niambie mke wangu.
Basi labda atakuwa na matatizo yake pia anamchanganya katika akili yake.
Naomba niendaje?
Vizuri.
Ah, bwana hapo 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 tu. Hey, baby waniuaga.
Wewe ni nani? Na unahitaji nini kwangu? Ningependa nitambue wewe ni nani kwangu.
Nimefurahi sana kwa kunipigia simu. Uwepo wako ndio uwepo wangu mimi, na ulipo wewe na mimi nipo. Kivuli chako ndio kivuli changu mimi. Nipo nyuma yako, tafadhali geuka.
Wewe ni nani? Na unahitaji nini kwangu?
Hapana Kigobora, sihitaji chochote kibaya kwako, ila nakuhitaji wewe. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Nakupenda sana, nataka uwe mpenzi wangu.
Yaani tangu umefungua mlango unaingia humu ndani ni mnyonge. Shida nini? Umeshagombana na watu huko nje.
Mke wangu, kuna kitu kinanichanganya sana. Yaani muda mwingine natafakari, najiuliza
Kwa nini imekuwa hivi? Na kwa nini imekuwa kwangu tu? Kuna kitu huwa kina
Mbona kila nikiongea na wewe unaangalia mkono? Kuna nini? Chochote ninachokuambia unaangalia mkono. Umeumia au kuna shida gani? No.
Niko sawa tu mke wangu. Hakuna shida. Niko sawa kabisa.
Kweli?
Ya, niko sawa.
Bwana Fredi.
Vipi ndugu yangu?
Mzee wa ngata.
Bwana bwana.
Vipi?
Si tupo.
Kama kaa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Vipi misha?
Safi.
Watu wapo?
Watu wapo ndugu yangu, mambo ya kwa mfano kabisa, nashukuru Mungu.
Nakubali. Nipe habari.
Jambo kubwa sana nashukuru kukutana na wewe. Nilikuwa na uhaba mkubwa sana kukutana na wewe bwana D. Ndugu yangu bwana, juzi nilikaa na Kigobora chini. Kigobora bwana, mambo ambayo ameniambia ni mambo ambayo sikuyaelewa kabisa. In short ni mambo ambayo hayaeleweki.
Una maana gani? Vitu gani?
Ndugu yangu D, kwanza sasa hivi acha nyumbani. Ila nikipata siku muda tutakuja kukaa chini alafu tuzungumze.
Kwa nini usiniambie sasa hivi bwana Fredi?
Usiwe na haraka ndugu yangu bwana. Usiwe na haraka. Wewe upo, mimi nipo. Tutapata muda chini, tutakaa chini tutazungumza. Mimi nataka nipeleke vitu nyumbani ndugu yangu. Ndio mida ya madikodiko haya.
Matembele.
Matembele.
Unaweka sana ndani, angalia sasa.
Ndugu yangu bwana, si kawaida. Kawaida. Sisi tunajua bwana watu wa Tanga. Ndio mambo yetu haya, kawaida. Nikienda napewa, nikirudi napewa. Nikilala napewa. Mpaka asubuhi napewa ndugu yangu.
Oh, nakubali.
Kawaida bwana D.
Bwana Fredi.
Bwana D.
Mzee wa ngata.
Tupo ndugu yangu.
Oh, pamoja.
Tupo bwana.
Poa poa.
Haya bwana.
Mke wangu. Mimi naelekea kazini. Ningependa nitakaporudi nikuletee zawadi gani?
Najua ninachokipenda. Unafanya makusudi. Napenda udongo na mahindi ya kuchoma.
Hapo sasa kwenye mahindi ya kuchoma. Uko sawa mke wangu. Ila kwenye udongo tumbo itaacha chuguu hilo. Kweli?
Kwani nakula mimi, nakula mwanao?
Kumbe anakula mwanangu. Nakupenda wewe pia, nampenda mwanangu.
Haya. Kazi njema.
Asante mke wangu.
Take care.
Asante mke wangu. Tuko pamoja.
Haya.
Kigobora, unaonekana unampenda sana mke wako eh?
Hivi utaacha lini kunifuatilia maisha yangu?
Sitaacha kukufuatilia endapo kukubali kuwa na mimi.
Mimi na mke wangu nampenda, aniheshimu na ninamjali.
Kwanza mimi ni mzuri kushinda mke wako, na ukikubali kuwa na mimi nitakubadilishia maisha yako, utaishi maisha ya kifahari.
Haunishawishi kwa chochote kile, si kwa uzuri wako wala si kwa mali zako.
Kipanga akikosa kifaranga huwa hatoki tupu.
Mke wangu, kitu gani kimekukuta mke wangu?
Mama, mke wangu, ongea kwa mara moja tu, nisikie sauti yako ya mwisho. Mke wangu, nakupenda. Nakupenda mke wangu. Leo nimekubali kuwa na wewe. Ila naomba umponeshe mke wangu. Nimekubali. Nimekubali masharti yote. Nimekubali. Niko tayari kuwa na wewe. Tena nakupenda sana. Nakupenda sana. Naomba mponeshe mke wangu. Nakupenda sana. Oh. Mke wangu,
Niambie.
vipi unaendeleaje sasa hivi?
Jambo
Uko safi?
kidogo. Ila ile hali iliyonitokea jana sielewi. Yaani sielewi mpaka sasa hivi. Sielewi.
Pole sana mke wangu.
Asante.
Utapona tu. Maradhi yameumbwa binadamu.
Asante.
Mapito tu ambayo unapitia, lakini mwisho wa siku utakuwa sawa tu.
Asante.
Ah, hiyo. Mke wangu uko vizuri.
Jamani.
Ah, upo mdada?
Nipo, mambo.
Poa, mzima? Mie mzima tu, za wewe?
Nzuri, niambie.
Safi. Mwasu, siku hizi uko bize mwenzangu.
Niko busy wapi? Sema tu kuna kazi nafuatilia ndo maana.
Basi sawa, haina shida. Kwa saizi unaelekea?
Sasa hivi tu nipo naelekea hapo kwa Suzi mara moja nenda kumuona.
Basi poa, tutaonana na mimi nikuache maana nafika sokoni mara moja.
Okay, sawa, basi tutaonana baadaye.
Aya.
Haya.
Hey! Oi, haki ya Mungu.
Sasa hivi dada.
Safi, karibu.
Shikamoo.
Marhaba mzima.
Asante. Mimi mzima. Uko poa kabisa dadangu.
Niko poa, mtoto una roho mbaya wewe.
Kwa nini tena?
Mpaka usikie huko kuna watu wanaumwa ndo uje. Nimechoka hapa hatari. Baba anaendeleaje?
Baba yuko poa.
Jambo. Yule ndugu yangu yupo bwana shemeji.
Baba kibongo.
Oi, bora ulivyokuja mdogo wangu. Nahisi nitanenepa. Maana nimekuwa mvivu kuliko ule wa nyumbani. Nilikuwa nakusubiria utoke shule ukutane na vyombo. Sasa hii 18. Maana sio 20.
Vipi lakini shemeji yuko wapi?
Yaani unaingia naye anatoka. Yaani sasa hivi dakika moja nahisi. Kama umepita hivi, yeye kapita hivi.
Sawa bwana. Vipi? Kuna vyombo vichafu unaweza kusaidia kuosha?
Wewe tena nakupika ujue kabisa uweke na bajeti ya usiku tunakula nini. Atafurahi shemeji yako. Hey!
Anakujua unavyojua kuchafua vyombo kwenye kuosha mvivu.
Kigobora, umepata ugeni nyumbani kwako, umeshindwa hata kunitaarifu.
Ugeni upi?
Sasa amekuja shemeji yako nyumbani kwako.
Sasa kama yote unayajua na unayafahamu, kipi nikuelekeze?
Sasa basi, kuanzia sasa chochote utakachokifanya nitakuamrisha mimi, na ukikataa nitamuua mke wako pamoja na kiumbe chake tumboni kwake.
Eti?
Kiumbe changu kwa mke wangu. Ili joka bali nanitafuta sana. Nifanyeje sasa?
Mimi mke wangu.
Safi mume wangu.
Mbona umechoka kurudi, shida ilikuwa nini hapa?
Samahani mume wangu, muda naelekea sokoni nimekutana na rafiki yangu Mwasi. Afu ni muda mrefu kweli hatujaonana. Kwa story story hivyo kama marafiki. Lakini samahani mume wangu.
Basi sawa. Ulikuwa mguu kutoka mke wangu.
Unaelekea wapi tena?
Kigobora kanipigia simu mara moja hapo, amesema kwamba ana shida na mimi. Sasa nataka niende nikamsikiliza anasemaje.
Basi sawa kipenzi changu, basi usichelewe kurudi.
Umeanza mambo yako.
Kweli tena mimi nataka leo chakula cha mchana tule wote.
Ya kweli hayo. Utamaliza mtoto wewe.
Nakupenda.
Wanasemaga kubali wito kataa neno. Nimekuja bwana Kigobora, niambie.
Fredi, unajua wakati mwingine mtu anaposhikwa na janga au tatizo, anapokueleza ukweli, hebu masiala weka pembeni. Mimi na matatizo makubwa sana yananisumbua, lakini bado nikikueleza bado unaleta masiala masiala tu.
Bwana Kigobora. Kwa lile swala ulionielezea juzi, hata kama ungemwambia binadamu mwingine hilo swala hawezi kulikubali. Kigobora, wewe unaleta hadithi za bunuwasi.
Bunuwasi tena. Yaani bunuwasi tena. Hey. Fred, mimi kuna kiumbe kinanisumbua sana. Tena kile kiumbe kinasumbua mimi pamoja na familia yangu. Lakini nakueleza baadaye wewe unipe msaada au unipe maelekezo, lakini mwenzangu bado unaendelea kunicheka na kuniambia maswala bunuwasi.
Kigobora, mimi naona unaniletea tungonjera. Mimi naondoka zangu.
Mzala umiba mguu wote tende. Kigobora, umeweza kunidiscuss na marafiki zako, si ndio?
Wewe shangaa nini?
Kile kiumbe nilichokuwa nakwambia muda huu nilikuwa nakitaja hapa, ni hichi hapa. Si unakiona?
Unakiona? Kigobora, leo acha niondoke. Wewe umenichoka kukaa hapa. Acha niende ndugu yangu. Yaani leo unanifurahisha. Yaani leo unaonyesha mimi kitu ambacho mimi sikioni.
Kiumbe hichi Fred, ukioni?
Hichi kiumbe hichi hapa kuna nini Kigobora hapa eh? Kitu gani eh? Kuna kitu gani Kigobora sasa kunidanganya mimi tu hapa? Sisi hapa. Ah, bwana D.
Bwana Fredi.
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh vipi misho?
Mambo yako vizuri.
Kama kaa.
Wauni wanasemaga nini vile? Mambo yako sheria.
Sheria.
Sheria, uko vizuri bwana.
Ndio.
Niambie ndugu yangu.
Ah, uonekani kabisa.
Mimi nipo bwana. Sema mambo ya kifamilia amenibana. Unajua ukishakuwa na familia kuna vitu fulani hivi ambavyo lazima kidogo keke bwana.
Ya family ongo.
Ndio hivyo.
Nakubali.
Bwana D.
Ndio.
Kwanza nafurahi kukutana na wewe. Bwana, panapoelekea sasa hivi Kigobora nampeleka kwa mganga.
Kwa nini unazungumza hivyo Fredi?
Yaani bwana D, Kigobora kuna sometimes ukikaa naye analopoka vitu ambavyo wewe mwenyewe uvioni. Yaani anaongea na mtu ambaye wewe mwenyewe umuoni.
Bwana eh.
Yaani Kigobora sio kapatwa na kitu gani? Nashindwa kuelewa kabisa. Na kwa nini yuko vile?
Sasa nikwambie kitu kimoja Fredi. Wewe ndio upo naye sana karibu Kigobora. Na wewe ndio rafiki yake mkubwa mno. Mimi nachokiomba ndugu yangu, msaidie mwana. Hiyo familia afu dakika mwisho jamaa atakuwa mental. Kwa msaidie. Mimi nitakuwa bega la bega na wewe.
Nitajaribu.
Ah, useme utajaribu man, unazingua sasa hapo. Fanya kweli.
Nakwambia nitajaribu kwa sababu hali yangu halisi unaifahamu bwana D. Hali yangu halisi unaifahamu. Unaifahamu hali yangu halisi na unadhani vizuri.
Kabisa.
Ushaelewa? Nitajaribu. Kama nitakuwa na uwezo wa kumsaidia nitamsaidia. Kama nikishindwa basi sawa.
Fanya juu chini mwanangu. Alafu panapoendea mshikaji atakuwa chizi unajua. Atakuwa mental.
Ndugu yangu nitajaribu.
Poa, haina mbambamba ndugu yangu.
Basi sawa, acha nikuache.
Poa poa.
Shemeji.
Ah, kwa shemeji.
Kwa shemeji yako.
Au si?
Si unajua kipindi chetu hichi?
Wa, haina noma.
Unajua kipindi hichi?
Kabisa.
Sasa kipindi cha nini?
Chabari.
Cha baridi. Kimoja kwa.
Wa, bwana Bigi mwenyewe.
Yupo ndugu yangu.
Nakubali baba.
Pole mdogo wangu.
Kawaida dada.
Fanya kazi peke yako.
Hata usijali. Sinaelewa.
Usione hivi mdogo wangu, naomba mwenzio. Huu mguu wa kushoto, nyonga hii. Kuna muda inashika hivi inakuwa kama kilema. Nikikaa pale nimekaa. Pole Chimami.
Pole wewe dadangu. Hata usiniwazie, maana mimi nawe kitu kimoja. Mimi mdogo wako. Chochote nakusaidia.
Bora ulivyokuja.
Ndio hivyo, kwa kuwa na amani tu tuko pamoja.
Nahisi nitanenepa kia Mungu kwa muda mfupi mwangu.
Na naona ushaanza kunenepa ndani kwa ndani, lakini
Shemeji yako nikimwambia nitafutie binti anisaidie, ana mambo mengi kuliko uwezo wake. Napambana.
atakuwa anakupotezea tu, ila mimi nitamwambia. Si unajua tena mimi na yeye.
Usiondoke mdogo wangu.
Hata usijali dada.
Tunakula nini leo?
Hapo nikuulize wewe.
Wewe.
Leo nataka utuandalie wewe, japo uwezi.
Nataka tule chakula nyumbani.
Basi nitakiandaa mimi.
Epi wewe?
Mama Shega.
Kwa mambo vipi? Fresh. Kama kaa. Mbona gani siku hizi?
Mimi nipo sema ndo hata unikanipita kiasi.
Ah, mimi nipo mtaani mama. Hivi umesikia taarifa za bla zako?
Za kakaangu, sina taarifa yote kuhusu kakaangu.
Bla zako amekuwa chizi.
Amekuwa chizi kivipi yani?
Ndio. Yaani bla zako amekuwa mental. Yaani kuna wakati anakaa mwenyewe anazungumza mwenyewe. Na hata hivyo kuna vitu anaviona binadamu wa kawaida haoni.
Mbona nichanganya di? Wewe ushawahi kumuona akiwa hivyo?
Hapana, mimi sijawahi kumuona, lakini watu waliomzunguka wanazungumza hivyo.
Basi sawa, haina shida, niachie mimi, nitajua nitafanya nini, nitalifanyia kazi hili swala.
Usipuuzie.
Siwezi nikapuuzia kwa sababu yule ni kakaangu.
Basi poa, haina noma.
Ah, kwa huja mimi
Hapo haina noma.
Dada, mimi shemeji nilikuwa nishamwaga kwamba naondoka. Kwa hiyo akija utaniagia tu, ngoja niende.
Oh, mara hii
Ndio hivyo, ngoja niende nyumbani. Siku mbili nikipata nafasi nitakuja kukuona.
wewe ushanizoesha hapa. Kuinama sasa hivi siwezi mwenzio. Chochote kile kupika ndio isha relax, miguu iko huko juu. Alafu sasa hizi unaniambia unaondoka.
Ila usijali, nitakuja.
Ndio usiondoke mpaka shemeji yako alete mfanyakazi hapa.
Dadangu mimi nikuacha tu ubaki salama.
Basi sawa. Kamsalimie yule mzee. Siku mbili hizi nikipata muda mwanao akiwa sawa nitakuja kuwaona.
Usijali, salamu zishafikia.
Dada, wewe baki tu salama.
Kwa heri. Bye, jamani, bye.
Bwana D.
Niambie bwana Fredi.
Ah, mambo safi.
Vipi mimi?
Safi. Anaona bwana Kipumbuko na bwana Kapembe.
Ya, nipo na bwana Pembe hapa.
Ndio ndio.
Inakuwaje?
Ah, mambo mfano.
Yechu.
Mambo kwa vizuri ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu napata haja kubwa na haja ndogo. Unajua bwana, hapa duniani bwana, hapo kuna binadamu mmoja anapata haja moja, basi huyu mtu basi hajaenea, hayuko sahihi. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu niko sahihi ndugu yangu.
Ah, bwana ndugu yangu Fredi, limekuwa jambo la maana sana mimi na kukutana hapa. Na pia limekuwa jambo la heri sana. Vipi ule mpango au vipi ile issue ya Kigobora? Umefikiria vipi ile jambo?
Ah, bwana D, mimi mpaka sasa hivi kiufupi sijampa Kigobora wazo aina lolote. Na sababu sijapata muda wa kukaa chini na Kigobora na kuzungumza naye. Muda huo sijapata. Nisikufiche ndugu yangu.
Kwa nini hujakaa naye wakati angalikuwa tumekaa tumezungumza toka jana mshikaji wangu?
Kiufupi Bwana D, mimi katika maisha yangu huwa siamini masuala ya kishirikina. Usielewa? Yaani masuala haya ya ushirikina haya huwa siamini ndugu yangu. Yaani hiyo ndio ukweli.
Sasa hao ndugu yangu Kabembe unazungumza vipi ile jambo?
Na Fred, kwa nini hutaki kuamini ushirikina? Kwa nini?
Unajua Bwana Kipembe, mimi katika maisha yangu huwa siamini kabisa masuala ya kishirikina. Siamini kabisa. Na kila mmoja anaishi kwa imani yake. Kama ukiamini ukiomba mti mambo yako yanaenda, basi amini hivyo. Kwa hiyo mimi imani yangu iko hivyo Bwana D.
Unajua Fred, nikwambie kitu kimoja. Unajua Kigobora ni mwanetu, ni familia, ni mshikaji. Sasa inabidi tumsaidie, inabidi sisi watatu tukae tujadili tunafanyaje kuhusu yeye. Tumtoe pale alipo.
Kwa hiyo mnaelekea wapi sasa hivi?
Sisi tuingie road hapo, kuna mishefendo ya kupiga.
Basi mimi naelekea huko huko basi. Maana nataka ninunue mboga hapa mke wangu.
Basi ina noma. Tuongozane.
Sasa tusuni basi.
Katumwa huyo.
Bwana D Fighter.
Binti, nimeshajua tatizo lililokuleta hapa ni kuhusiana na kakaako, na tatizo lenyewe ni kuhusu
Madisem, sitaki umwambie ukweli wowote kuhusu Kigobora. Na kuanzia sasa nitakuamrisha mimi cha kumwambia. Nataka umwambie kuwa mke wake ndiyo anayemloga. Sijui umenielewa? Na usipofanya hivyo,
Binti, nimeshajua tatizo ambalo kakako linamsumbua. Kaka yako anaishi na mtu mbaya sana, na anayemfanyia hivi ni mke wake, ndo anayemloga kaka yako.
Yaani umaanisha wifi yangu mimi atanitambua. Yaani mtu mmoja tumemua kwa bahati mbaya, alafu akuja kunilogea kakangu rahisi rahisi, atakoma. Mtu mmoja tumemua kwa bahati mbaya, leo anaoga hatari.
Hivi kama unanipenda, kwa nini unanitesa mimi pamoja na mke wangu?
Kigobora, si unaleta dharau. Hutaki kufanya kile ninachokitaka mimi. Sasa cha moto utakiona.
Mke wangu pamoja na kiumbe kilicho tumboni kwake kimekukosea nini?
Hao ndio unaowalingia wewe. Sasa basi, nitadili na wewe pamoja na mke wako na mtoto wake tumboni. Mimi ndio nyoka Shasmini.
Mwanamke. Mwanamke.
Be.
Kwa hiyo muda wote ninavyoita hapa ulikuwa unisikia, ulikuwa unaniletea dharau.
Sasa hizi wifi.
Sijaziandika.
Kwema ulikotoka lakini
Sio kweli hata kidogo. Tena nimekupata mwanamke we mchawi mkubwa wewe. Yaani mtu akikuangalia hakudhanii jinsi ulivyo na mambo yako unayofanya.
mimi wifi yangu.
Hivi wewe wakukaa chini kwanza kulogea kakaangu kweli? Kakaangu anaweuka, anaonekana chizi mtaani, kumbe unakaa unamloga mume wangu sijui nini. Ha! Mwanamke wa ovyo wewe.
Mimi namloga kakako mimi?
Kwanza Kwanza wifi na wifi naye tangu lini na leo kwa siku ya pili kuniita koma? Sina wifi naye kuanzia leo.
Wifi, wewe ni mdogo sana kwangu. Haufai kunitamkia maneno kama hayo. Mimi namloga kakako mimi.
Ni yako mloge kakaangu afe ili nyumba ilisiwe, si ndio hivyo? Sasa nakwambiaje, nakupa masaa 24. Kakaangu asipopona hivyo anavyoweuka weuka na utoka nikirudi rudi kivingine. Tena damu ni nzito kuliko maji huko mwanamke. Na yeye tarudi. Asante sana.
Mimi namloga kakako. Hivi Kigobora, ukikaaga na ndugu zako huwa unawaambia nini kuhusu mimi?
Kwa nini unaongea hivyo?
Asubuhi niko nafanya usafi hapa, wifi yangu epi kaja. Ameongea vitu vingi na matusi kwamba mimi nakuloga, nataka nikuue nilisi hii nyumba, na nikikuua nikule nyama. Yaani mpaka sasa hivi sielewi, mpaka sasa hivi yani.
Hepi huyu
Kumbe una mdogo wako mwingine?
mke wangu, mimi na imani na wewe sana. Huwezi kunifanyia kitu kama hicho na huwezi kuniloga. Utanilogaje? Na wakati tunapendana mimi na wewe hujaniloga. Leo uko ndani ndo niloge? Ni kitu ambacho hakipo. Ila haya mambo ni mambo ya kifamilia na huwa yanatokea kila familia. Unaweza kuona upande wako ni jambo kubwa sana, lakini kuna familia za watu wengine ni za moto kuliko hata unavyodhani. Mke wangu, kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Yatakwisha tu mke wangu. Kweli kabisa mke wangu.
Haya. Nakuachia wewe kwa sababu wewe ndio mwenye nyumba. Baba aka Baba Kijacho. Wewe cheka.
Sasa leo unapika nini?
Na hivi mpishi kaondoka. Makande ya kesho.
Nataka nipeleke Kibati sasa nyumbani kule. Maana kule nyumbani kule Kibati kule sisi tumezoea sana kula makande.
Ndio hayo sasa utakumbuka leo kwa lazima.
Chips hizi mke wangu nimekununulia wewe. Alafu kwa nini mke wangu unapenda sana kula chips?
Sio mimi. Mwanao.
Ah. Kumbe mtoto wangu huyo ndo anapenda penda sana chips. Ah, safi. Mimi unajua mke wangu huwa nafurahi sana kukuona unakuwa na furaha. Nafurahi sana nikiona mke wangu anatabasamu. Lakini pia napenda sana mtoto wangu kama kuna vyakula ambavyo anavihitaji alafu ukampatia kwa wakati. Baba yake anatafuta pesa kwa ajili yake na kwa ajili ya mke wangu. Sasa kwa nini msifurahi?
Sawa.
Hapana, siwezi.
Una nini wewe?
Hapana, siwezi. Adhabu hii siwezi. Tafutia adhabu nyingine. Hapana, siwezi. Siwezi mimi.
Kigogo.
Hapana, hapana. Hapana. Hapana.
Hapana. Hapana. Mke wangu. Mke wangu. Nini? Mke wangu. Mke wangu. Pole, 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 mke wangu. Pole. Pole mke wangu. Tumbo linauma. Pole. Pole. Pole, pole mke